Hello, mambo vipi washikaji, Director T-ROMMyx, I hope mko poa, mko vizuri sana. Habari kwa mara nyingine tena, na leo tuko na excited news. Kuna habari nzuri sana kuhusu production na baadhi ya vitu vingine ambavyo ni vizuri zaidi. Bana, safi sana. Nawapenda sana. Nashukuru mnavyonisupport na kila kitu kiko kwenye mstari na mambo mengine yanaenda vizuri kama vitu vyote vinavyoendaga vizuri siku zote, lakini kuna baadhi ya vitu havijakaa poa sana, lakini niko hapa kwa ajili ya kuja kuweka mambo sawa na niko hapa kwa ajili ya kuwaelezea hichi kitu ambacho ni kizuri na ni excited news. Bana, jana saa 11 jioni kwa saa za Afrika Mashariki, Sony amerelease new camera, kamera mpya ambayo Sony ameitoa hapa kale. Ni jana ameitoa. Ni kamera moja nzuri sana, lakini sio kwangu mimi, ni kwa baadhi ya watu. Umeelewa? Ni kamera nzuri, sio kwangu, ni kwa baadhi ya watu. Nitakwenda nikuambia kwa nini ni kamera nzuri, kwa nini sio kwangu, kwa nini kwa baadhi ya watu. Iko hivi, Sony, nadhani mnajua Sony ametrend sana na kamera yake ambayo inaitwa A7 III. Ni kamera nzuri sana. Nzuri sana A7 III. Na hata juzi nilikuwa niko nayo nikiitumia kwenye project ya basketball. Mimi niko tuna sasa hivi nafanya kazi ya kushuti washikaji wa basket ambao wanacheza mpira wa basket nini, kwa nakuwa na shoot. Ndio kamera ambayo naitumiaga, ambayo na mimi nakuwa na rekodi kwenye angle ya main ile, kwa nikirekodi mpira ule, kwa nakaa kwenye main na kamera natumia ni FX3. Ni kamera nzuri sana. Lakini sasa jana Sony amerelease new camera, lakini sio FX3. Watu walitegemea kupata FX3 Mark II, lakini jana ka release FX2. So imekuwa disappointed sana kwa baadhi ya Sony shooters. Unajua Sony shooters ni wale watu ambao wanatumia Sony, ana lens za Sony, ana kamera ya Sony, ana kila kitu cha Sony. So wale watu wamekuwa wengi disappointed. Lakini mimi napenda Canon, napenda Lumix, kutokana na wanafanya game na kuwa vizuri. Kwa hiyo mimi sijanani sana. Nimeona it's okay. Ni nyie watu wa Sony it's okay. Lakini sasa mimi niko hapa kukwambia hii kamera ni ya kawaida sana. Hiyo ndo point yangu ya kukaa hapa. Hii kamera ni ya kawaida sana, sio kamera ambayo tumetegemea. Unajua Sony anachokifanya ni kashaona kama watu wake wengi wamekuwa ni wajinga wanaonunua kamera za Sony. Kashaona watu wengi ni wajinga. Kwa sababu gani? Imagine hii kamera ilivyo, features zake zote ambazo zipo kwenye hii kamera. Kwa mfano hii kamera nikisoma hapa, nikiangalia ina megapixel 33. Alafu sensor yake ni full frame CMOS sensor. Alafu sensor yake ni ile ya backside illuminates. Ni sensor ambayo ni mpya. Since ameintroduce hii sensor, aliintroduce kwenye A7V na akaja akaintroduce kwenye A7C Mark II. Kwa hiyo hii kamera na A7C Mark II inatumia sensor moja. Umeona? So okay, hiyo ni sawa. So kwenye upande wa kupiga picha hii kamera ni nzuri. So hii inawasaidia, labda maybe niseme hii kamera ni kwa ajili ya hybrid shooters. Unajua hybrid shooters? Hybrid shooters ni wale watu ambao anapiga picha na kushoot video. Kwa muda huo huo yuko na mteja wake. Kwa mfano wapiga picha wa wasanii wale ni ma hybrid shooters, wote ni ma hybrid shooters kwa sababu anapiga picha na kushoot video muda huo, pap, anamisha kwenye picha. That's why hii kamera hapa nyuma ina button ya kuswitch, ina move to still, yani still ni picha alafu kuna option ya movie. Kwa hiyo ni nzuri kwa watu ambao ni hybrid shooters. So kitu cha kwanza ambacho nitataka kukizungumzia about mimi kwa nini sijapenda, why I don't like this camera, nitaanzia, ngoja nianze kitu ambacho nimeona ni sawa. Cha kwanza sensor yake kama nilivyowaambia, alafu pia ina stabilizer, alafu pia ina kwenye base ya ili usipate chenga kuna dual base to ISO, kuna ISO 800 na 4000 which umeongeza. Last time kwenye ile kamera nyingine ilikuwa ni 32,000, 32,000. Lakini ni 3200, not 32,000, 3200. So kwenye hiyo ameweka 4000. Anyways, ni sawa, wala sio issue. Lakini nikija mimi kwa upande wangu, kwenye hii kamera ambacho wamekifanya Sony ni bora. Sony bana huwa anatumiaga sana UHD 4K kwenye kushoot 4K. Kwenye hii kamera ikiwa na record 4K, Sony anatumiaga sana UHD. Lakini kwenye hii kamera Sony leo ameweka DCI, 4K DCI. 4K DCI tumeona akitumia sana Canon. So kwa hapo ndo kitu ambacho kipo kizuri. Alafu pia Lakini kwenye hii 4K DCI inaweza kushuti 24 frame, 25, 30 na 23, 23.99, lakini ni ndo 24. Pia inaweza kushuti kwenye 60 frames. Pia unaweza kutumia HDMI ukatoa ukaweza kurekod. Nadhani unajua kuna zile Ninja Atomos, Ultra, Ninja Atomos 5, zote zile zina external recorder. So ni kitu kizuri. Lakini mimi kitu ambacho sijapenda, wameintroduce sasa ina shoot kwenye 60 frames. Lakini sasa ukishoot kwenye 60 frame 4K yake na crop, umeona, hauwezi kupata full size, yani huwezi kupata full frames, huwezi kupata full frame. Inabidi na crop kidogo then ndo una shoot. So for me hichi mimi siwezi kukubali. Mimi napenda, ndio maana nakwambia mimi napenda Lumix. Lumix anakupa 60 frame, anakupa 60 frame, alafu anakupa uwezo wa kushuti kwenye full sensor yake yote. Alafu kama unataka pia unaweza kushoot open gate. Kwa hiyo hii inasaidia kwa watu wanaotengeneza reels. Kwa hiyo hii kamera ukitaka kushutia reels kwa ajili ya Instagram, TikTok. Unajua sasa hivi mitandao ya kijamii ndio imekuwa ni big deal sasa hivi. Kila mteja anataka ukimtengenezea kazi anataka post Instagram. Utengenezea kazi anataka post labda TikTok, Facebook na kwenye social networks zote zote. So YouTube kama zamani. Zamani mteja anataka tu kupeleka kazi YouTube. Lakini sasa hivi mtu anataka kushutiwa kazi yake apeleke kwenye mitandao. Lakini sasa kupeleka kwake anataka apeleke sehemu zote mbili. Kuna mteja nimempata, yeye anataka video hiyo hiyo iende YouTube, video hiyo hiyo iende kwenye mitandao yote ya kijamii. Sasa utafanyaje na wewe ukishoot kamera hiyo, ukishoot 4K na crop? Kwa hiyo ukishoot 4K na crop ili ufanikiwe, ukisema igeuze kamera ishoot kwa mfumo wa vertical, ina maana utamiss kwenye landscape. Utamiss shot ya landscape. Ukisema sasa shoot landscape kama kawaida, kama anavyoshoot kawaida hivi, ukisema sasa ndo uweze kutengeneza, ita crop sana. Yani ita crop kwenye 4K kwa sababu 4K 16, 4K 60 frames utapata zile slow motion. Ukitaka kufanya slow motion kidogo, labda mtu anatembea anakimbia, utampata akiwa na motion. Hata kama ndo video za gym utampata mtu akiwa ile na motion. Lakini sasa ukishoot hivyo ita crop. Ukicrop kujua kuna pixels utazikosa. Ikicrop itakuwa inachukua labda super sat, maana ikicrop wenyewe anakuambia na shoot kwenye super sat 5. Kwa maana ni sensor ya cinema. Okay, sawa. Ukicrop inakuwa imeingia ndani. Baada ya kuingia ndani, baadaye tena kwenye editing unabidi ucrop ili upate kwa ajili ya reels, kwa ajili ya Instagram, TikTok. So for me, I don't like, sijapenda hii kamera, ni complete trash for me. Sijaipenda hata kidogo. Sijaipenda na I don't like this camera. Naona ni trash tu kwa sababu ya hivyo. So Sony wametengeneza hii kwa ajili, man, yani kama unataka kununua kamera sasa hivi nzuri, kwa hii Sony ambayo imetoka sio nzuri, na hata bei yake kidogo inajionyesha kwamba ni kamera ya kawaida. Bei yake ni dola 2700. 2700, wakati A7C, kama mtu unataka kamera nzuri, bora uende ukainvest kwenye A7C, kwa sababu naona A7C ina sensor nzuri, A7C Mark II not hivyo, kwa sababu ina sensor ya hii kamera inaendana na A7C kila kitu, na A7C ina shoot 4K kwenye 60 frame high crop kama mtu unataka Sony, au kama unaweza kuinvest zaidi ukaweza ukanunua FX3 ni bora zaidi kuliko kununua hii Sony ambayo imetoka jana. So for me Sony amendisappoint sana. Nilitegemea kuona mtu ana compete na Lumix. Unajua Lumix ametoa kamera ile, guys, mimi nawaambia ukweli, Lumix ile kamera yake S1 Mark II, man, ile ni bonge moja la kamera. Ila tu ni kwamba watu tunaenda kwa upepo, watu wanataka kukimbilia kwenye Sony, pia kwenye Canon. Mimi binafsi napenda sana kamera za Canon sana sana sana, napenda. Kwa mfano kama sasa hivi Canon ninayoipenda zaidi ni Canon C80. Ile kamera mimi naipenda sana. Lakini mwisho wa siku unavyopenda kamera au unachopenda kitu chochote, jaribu kuangalia hii kamera unayoipenda inaweza kukusaidia kwenye kazi zako. Hilo ndo swali la kwanza. That was the first question. Inaweza kukusaidia? Kama haiwezi kukusaidia, unafanyaje upate kamera ambayo inaweza kusaidia na kwenye harakati zako ziende vizuri? Kwa mfano, unataka kamera ambayo inafanya kazi zote mbili, kazi ya kwanza, kazi ya pili, kazi ya tatu, kazi ya nne. Unataka kamera ambayo inaweza kushuti kwenye frame rate kubwa. Kwa hiyo umeelewa? Kwa hiyo nikikwambia labda sijui inafanyaje, ngoja niwaambie kitu ambacho ni cha ukweli kabisa. Yaani sijui nisemaje ili uweze kunote. But ndo hivyo wazee wangu, ndo hivyo, ndo hivyo. Mimi nataka Na shoot labda nimepata kazi nataka ni shoot 4K 120 4K kwenye high frame rate ya 120, 4K labda kwenye 1, ndio hiyo 120 au 60 frames au labda 6K au 5K. Unajua 6K ni bora. Alafu Sony wamekuwa wagumu sana kutupa high resolution, wanaishaga nyingi kwenye 4K. Ukiona Sony ujue hana 6K eh? Sony ana 8K tu, ambao ni kamera inauzwa bei mbaya kupita maelezo, 8K yake. So for me I don't like it. Sijapenda Sony, rudini tena. No, maybe labda kwa FX3 Mark II inaweza ikawa bora zaidi kuliko hizo kamera nyingine, lakini hizi kamera nyingine hizi ambazo tunazisubiria sana ni changamoto tu mazee. So mimi nimekuja hapa kuleta review ya hii kamera. So mtu kama unataka kuinvest kwenye hii kamera umependa. Sasa alafu kingine ambacho nitaka nisahau niwaambie, hii kamera ina EVF mazee. EVF kweli? Sasa EVF ya nini sasa hivi? EVF maana yake au ni, ngoja nionyeshe maana EVF au kilugha ya kawaida EVF ile ile ni viewfinder. Viewfinder ile ina maana unaweza unachungulia. Tunachungulia kwenye kweli. Sasa hivi kuna mtu ana imagine anataka kuchungulia kweli. Anataka kuchungulia kwenye kitobo kile. Watu wengine msioelewa maana viewfinder. Ukiwa unataka kupiga picha kile kitobo cha kuchungulia. Kweli mtu wa cinema sasa hivi anaweza akae kwenye harusi au una shoot kwenye wedding au una shoot kwenye documentary, mtu unataka kuchungulia serious? Ah, mazee. So ni rudini tena bana, katengenezeni kitu cha kueleweka, mambo mengine yaweze kukaa sawa. Hii kamera bana ni trash to me, I don't like it, sijaipenda. So hiyo hii ni my first impression. Hii ni impression yangu ya kwanza baada ya kuona since kamera imetolewa. Kwa hiyo hiyo ni impression yangu ya kwanza. Lakini kwa watu wengine sio for me. Kwa mimi naona ni kamera ya kawaida tu. Kwa watu wengine inaweza watu wakawa excited, lakini kwa mtu ambaye anataka kufanya kweli real production, unahitaji kamera kweli ya kazi kazi, hii haikufai. Nenda kanunue Lumix. Kama Lumix ni kamera moja nzuri sana. Usichanganye bani, Lumix ni Panasonic. Panasonic wanatoa kamera inaitwa Panasonic Lumix S1. Ni bonge moja la kamera, lina kila kitu unachokitaka. Unajua ina kila kitu, kila kitu unachokitaka. Inapiga picha walete, ina shoot video walete, tena video inakupa 6K, 4K na ina high frame rate zote. Kwa hiyo mazee, mimi point yangu ilikuwa ni hiyo kwa siku hii ya leo. Nimekuja kuambia namna gani au nimekuja kuambia review ya hii Sony yenu. Unajua watu wengi wengine watakasirika, wengine wataona mimi ninachoongea ni cha kijinga, lakini kiukweli kama unataka kununua kamera nzuri usinunue hii kamera, don't buy hii kamera. Kama ni mtu ambaye unataka project kweli kazi kazi na unataka kamera kweli kweli bora, kama unaona hii ni ya miayusho, unaona hela, bora uende ukanunue Blackmagic yako tu. Lakini Blackmagic, kanunue Blackmagic Pyxis, inaweza ikakupa matokeo makubwa zaidi kwenye kazi. So mazee, nawapenda, msisahau kusubscribe, kulike na comment. Ila mazee, mnaangalia sana video zangu ila msubscribe. So kwani ukinisubscribe unapungukiwa kitu gani? Haupungukiwi chochote zaidi, wewe ni unaongeza kuweza kupata update nyingi zinazokuwa zinakuja na baadhi ya vitu vingine vinavyokuwa amazing. Kwa hiyo ukinisubscribe kwangu, wala ukisubscribe wala wewe haipunguzi bando, au ukisema nikusubscribe jamaa itakula bando langu lote, hapana, haimalizi bando wala haikukosti hata 100. Sana sana tu video yangu ikitoka unakuwa wa kwanza kuiona. So naangalia sana video zangu, msubscribe, acheni hizo bana, subscribe kwenye video zangu. Na pia jambo lingine ninalotaka kuambia, nina LUT transition na nina program zote za Adobe zote, nina plugin zote. Mtu unataka software ya Adobe ya Mac, unataka Final Cut, unataka DaVinci, mpaka DaVinci Studio ninayo. So hiyo software zote na plugin zote mimi ninazo. Kwa hiyo nawapenda sana. Tukutane next time na kwa habari nyingine tena. Nitarudi tena kuelezea kama unataka kujua zaidi kuhusu hii Sony na wewe unataka kujua zaidi na unaona kama hujaelewa hii review yangu, acha comment hapa, mimi nitakuja kukupa review ya kueleweka kuhusu hii kamera. Nitatoa review ambayo hii ni ya voice over tu kwa sababu nilikuwa na impression na imetoka usiku, so nikaona ngoja niongelee chap chap vibe lisinitoke. So nawapenda sana. Ciao, na msisahau kusubscribe, kulike na comment. Pia unaweza kushare na mtu ambaye anapenda mambo yetu ya production, ya share naye tu, mwambie kuna mtu anaitwa T-ROMMY huku Anafanya kazi nzuri sana kutuletea mambo ya production na nini. So ukimwambia hivyo na yeye atakuwa impressed, atakuja kwetu, ataangalia video zetu, shangaa video zetu, atapenda na baadhi ya vitu vingine itakuwa vizuri. Na kama watu mnataka kujiunga kwenye group langu la WhatsApp, yes, njoeni DM kwenye WhatsApp yangu, namba yangu ya WhatsApp iko hapo chini. Njoo kwenye WhatsApp, nitakupa link, utaingia, then utalipia pesa yako ambayo utakao kuwa umeambiwa hivyo. So nawapenda sana mazee. Kila kitu kitakuwa poa na mambo mengine yote yanakuwa yako fresh.